Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. So in case it's your very first time here, make sure you subscribe, like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video, and tafadhali hit the notification bell so that anytime I upload you'll be notified on time. Sawa sawa? Yes. So we have another channel, by the way. This is mine, by the way. So we have another channel by the name Peter's Family. So go there, check out and subscribe. Lot to 1K there. Na mseme mmetumwa na Rebecca Kamau. Okay? Yes. Mfike hapo. You show up there. Na things zitakuwa best sana sana sana. Sawa sawa? Yes. So down to the video of today. Imeenea kwamba na imejaa sana kwa mtandao eti Dem wa Facebook and Oga Obinna seems to get together anytime soon, na wanakaa kama watafanya kazi pamoja. Hajakuwa clear ni kwa Zabe ama ni kwa Ubaya show. We all don't know, but with time tutajua tu. Si mnajua hakuna kitu yenye inajifichaga, hakuna kitu cha siri hii dunia, okay? Na tutaweza kujua tu very soon, very soon. Kumbuka they had a weekly show which they were doing together. Yes. And watu walikuwa wanapenda their company because it was vibing so much, eh? It was so lovely by the way seeing these people together. And so hata wakiamua kufanya show ingine pamoja itakuwa too best. And in fact itakuwa too best because wameshazoeana. Kila mtu anajua ubaya ya mtu na uzuri wa mtu, and so haitakuwa hard. Okay? Haitakuwa hard. You remember before they started weekly show, they were like going dinner together, having some breakfast together, and na ikafika mahali Oga Obinna akaona let guide this girl, yeah? Akasema am guide, aone mahali wanaweza fikishana, okay? And so after kukaanisha kidogo hivyo, ndo Oga Obinna akaona ni vizuri he start a new show. Kumbuka when he was hosting people kwa show ile yake, you remember alishaikuwa amehost Dem wa Facebook kwa ile Kura Kura show. I know you guys, you know that channel ya Kura Kura show. So alikuwa na host maceleb, people you might know them, hao watu wakubwa wakubwa though, and you also show, ni show ama ni so you also saw Kinuthia, that is official Kinuthia. Hapo pia tukaona Dem wa Facebook. So hapo ndipo watu wengi walimjulia. Alikuwa amehost celeb wengi sana, na Dem wa Facebook hakukuwa celeb. It's just that aliona something in her yenye si kila mtu angeiona, okay? Yes, na akaweza kumhost pale. Show ikakuwa ya moto sana cause hawezi ficha talent yako, of course. Eh? Kama we ni mwimbaji, hauwezi ficha talent yako. Kama we ni mtu wa udakuzi vile, reporter, of course hauwezi ficha hiyo talent yako. And so she was never hiding what she's interested in. And so Oga Obinna akaona enyewe this girl is good, she knows what she wants and Akaona ni vizuri amsupport, and that's why akaweza kufungua ile weekly show. Akakuwa ana host na Dem wa Facebook, okay? From that point you now understand how Dem wa Facebook was introduced to weekly show by Oga Obinna. And so these two people, they were so vibing there, and hata ikikuja kuisha ati tukakuwa hatuwaoni pamoja, we were asking ourselves some questions on what happened, what really happened with these two people. And because mafans wao, including me, because I was such a following fan to them, to what they were doing really. And so watu wakaweza kuuliza what really happened ndo weekly show wakaacha kuifanya pamoja. And so hapo ndipo tuliona imechenjiwa jina to Zabe. So from that point, like hiyo show iliishaga, waliacha kufanya hiyo show pamoja last year December. And so watu wakaanza kujiuliza what is really happening on these two people, because hata venye waliacha kufanya hatukuwahi waona ati wakipost something or they are doing something together. And watu wakaweza kujiuliza, kwani hao watu wamekosana or something? So nyinyi wote ndo mlikuwa mnajiuliza. I know hiyo ndo maswali mlikuwa mnajiuliza. So yeah, just drop your honest opinion on this. And for me, it's a bye-bye till next time. Let's meet on my next.